Mstari wa 7 Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Eh. Amina. Katika safari ya kwenda kumwona Bwana ya kule, safari yetu, weka mawazo yako yote katika Bwana. Bwana hajawahi kukopa, hajawahi kuomba msaada, hajawahi kuugua, hajawahi kulazwa, hajawahi kupelekwa hospitali. Bwana ni Bwana wa uzima, Bwana ni Bwana tajiri, Bwana ni Bwana ambaye hajawahi kushindwa. Yeye anaweza. Ashukuriwe Bwana, hana ubaguzi, anakupenda kama ulivyo, anakupenda kwa sura yako, anakupenda kwa hali ulionayo, anakupenda kwa jinsi ulivyo navyo. Haleluya, haleluya. Wale wakoma walipokuwa wanakimbia wakatafuta chakula, wakajiuliza hivi, tukibaki tutakufa, heri twende kule kwa Washami, yawezekana wakatuacha hai, hata wakituua ni sawa. Wakachukua maamuzi hayo, yanaitwa maamuzi magumu, maamuzi magumu ya kujiteketeza. Bwana asifiwe. Hivi nyie mnataka kulala lala ka usingizi? Ukiona ka usingizi kanakuja, omba maji, nakupa na maji hapa, unapitisha usoni, alafu unaniangalia, yaani mimi nachemka hivi, alafu unasindikiza. Tutapiga yetu wenzako hapa, eh? Usingizi unatoka wapi rafiki yangu? Unajua, sikiliza, usichoke kiasi hicho kwenye neno. Buika, mimi natoka jasho, wewe unafanya tunagonga wenzako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yale makoma yakasema, acha kama ni kufa, acha tufe, lakini twende. Maamuzi ya kumtegemea Bwana, maamuzi magumu. Unakuwa na maamuzi magumu katika Yesu Kristo, bila kuangalia hali ya hewa, bila kuangalia umelalaje, bila kuangalia akaunti yako, bila kuangalia hali ya maisha. Ili madamu Bwana amesema, wewe tekeleza, wewe tekeleza. Maamuzi magumu katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wajini jana nilikuwa tunaongea na wewe. Nazitafakari safari za mzee Grover. Unajua alikuwa na maamuzi magumu kutembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Shinyanga. Alimaliza wiki kadhaa njiani, hakuna pa kulala, analala kwenye miti, analala kwenye miti. Fikiria, ametokana kutafuta roho ya mtu mmoja imgeukie Yesu. Siku hiyo moja nilikuwa na tuko nyumbani kwake hapa, ananishuhudia, anasema siku ya mwisho alihubiri watu 11. Anasema ilikuwa ni mkutano mkubwa, watu 11, na katika watu 11 walitoa senti 15. Wiki nzima, siku 7 alikuwa hali si kwamba amefunga, hakuna pakula, hakuna pakupewa, hakuna. Wakati ule ni wakati injili ndio hakuna, hakuna. Alikuwa anaenda mkoa. Kuna siku moja alinishuhudia, ndio nilishangaa. Nafikiri na wengine wamewahi kusikia ushuhuda. Alienda Manyara, na kutoka Singida mpaka Manyara ni safari ya kutosha. Alipiga kwa mguu. Anasema alikuja akatukia kwenye mji mmoja wa Wamasai, watu gani wale? Masai wanakaa huko. Kuna jina fulani hivi wanakaa nani? Sasa walipo wanani wa Iraki walipomuona alivyovaa, wakajua huyu sio mwenzetu, huyu ni adui. Wakataka kumchoma mikuki. Bahati nzuri akaanguka mtu na kifafa. Ile jitihada ya maandalizi wa mshambulii, kaanguka mwenzao na kifafa, akaanza kurusha miguu. Sasa na mapofu yanatoka. Akawaambia, akaongea Kiswahili kwamba huyu atapona sasa hivi. Sasa miongoni mwao akawepo mtu anayejua Kiswahili, akawatafasiria wote, wakakaa pembeni wamsikilize. Wakamwambia